Anaitwaje?
Endesi.
Mary, unamfahamu yeye? Anaitwaje? Diana. Diana anaitwaje?
Christine.
Aha, Christina. Sasa na kamchezo. Kila mtu anatakiwa amtaje jina la mwenzake, sawa? Mfano wewe utamtaja yeye, yeye atamtaja yeye, hivyo tunaenda kwenye mstari. Kwa hiyo usijitaje jina lako. Nikikuuliza anaitwa nani, unaniambia, unamshika afu unamwambia anaitwa fulani fulani, sawa? Tumeelewa Mary? Tunaweza kuanza.
Shukuru Rosebud, nimesoma kuanzia darasa la 4 2018, nikapewa madaftari, peni, nikawa nasoma na wenzangu, ila wenzangu wengine wameacha na washauri warudi Rosebud.
Rosebud, toka nimeanza kusoma sasa hivi naja kusoma shule napata matokeo mazuri. Nikienda nasoma vizuri, walimu wanafurahia. Sasa hivi naendelea vizuri shule, maendeleo yangu yako vizuri.
Kwa sababu tukiangalia dunia sasa hivi, yani kwa watoto bila elimu haiwezekaniki.
Ikifika age fulani mtoto anakuwa more reserved, yani anakuwa anaanza hashare tena vitu vyake mara kwa mara. Kwa hiyo inategemea sana na mzazi ukaribu wako. Na sasa hivi wazazi wengi wako busy na kazi na shughuli za kuwatafutia watoto hawa maisha mazuri. Kwa hiyo ningeshauri kwamba kwa sababu Rosebud iko hapa, ni vyema ukaweza kumsaidia mtoto wako akaja Rosebud kuweza kuendelea kufundishwa maadili na kuendelea kupewa motisha ya kusoma ili hatimaye aweze kuwa mtu fulani. Nafikiri hayo ndio malengo ya Rosebud.
Na kutimiza ndoto zake.
Umeona? Kwa hiyo ni wito wangu kwa wewe mzazi, unaweka ni wa huku tu Kigamboni au hata wa Dar kule mbali unapokea.
Tunaconsider sana wazazi wa huko kwa sababu hakujawa na mahali pa kulala watoto, wengine watakuwa wanatoka mbali sana kwa.
Sawa. Kwa hiyo fursa hii sana sana ni kwa wewe mkazi wa Kigamboni, Kisota. Yaani umeletea ni sawa sawa na umefuatwa mpaka nyumbani. I say usikose. Hii ni fursa kubwa sana na ni nzuri sana, itamfanya mtoto wako aweze kulelewa katika maadili yampasayo. Biblia inasema hatoyaacha mpaka atakapokuwa mzee. Na hiyo ndo kazi ambayo Rosebud wanafanya.
Kwa jina naitwa Elizabeth Mlemeta, ni mwanzilishi mwenza wa taasisi hii ya Rosebud Children's Foundation. Hii taasisi iko Kigamboni, maeneo ya Kisota. Rosebud Children's Foundation ni taasisi ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao wako katika mazingira magumu. Kwa madhumuni hasa ya kuanzisha taasisi hii ni kuweza kuwasaidia kitaaluma na pia hata kihisia. Kwa hiyo tunakuwa tunawasaidia mchana kwa kuwapa masomo ya ziada, kuna vitabu vipo wanajisomea, na pia tuna mwalimu ambaye yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Na pia pamoja na hayo, kuna watoto ambao wana changamoto za kihisia. Kwa hiyo tunapogundua kwamba mtoto ana tatizo hilo, tunakuwa tunasaidiana naye katika kujua hilo tatizo na kulitatua. Na hata pia kiuchumi tuna misaada ambayo tunakuwa tunapokea na kuwapa watoto ambao wana shida mbalimbali. Malengo hasa ni kuwagusa watoto ambao wako katika jamii hii na pia hata wale ambao wako kwenye jamii tofauti na hapa Kigamboni, maana kwa sasa hivi kituo kiko Kigamboni. Kwa hiyo tunatarajia na tunaamini ya kwamba baada ya miaka 5 ijayo tutakuwa na vituo tofauti tofauti kwa maeneo ya Dar es Salaam.